Amen. So nimevaa jacket ya kurudi tena kwa ofisi. Wapi wateja wangu? Kama nilikuwa na deal na wewe jana, inua mkono. Kuna wale walikuwa kwa ofisi yangu jana, walikuja kuniona wakasema, "Dokta, nimekuwa na hili tatizo na hili tatizo." Inua mkono. Kama nilidili na wewe jana, au nishuke nianze kukakua mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Lakini bado si mimi. Bado ofisi imeamua kwamba mimi bado, kwa sababu ule uchungu wa sindano za jana haujapoa. Lakini ukweli ni kwamba haya tunayozungumza hapa ndio ukweli. Na ukweli kama huu haupo katika kanisa. Amen. Makanisa watumishi wengi, hatusemi kwamba haufai kupewa, lakini sio utengeneze pakuli ukuwe kama kiwete. So pakuli wewe kushinda kwa madhabahu kama kiwete na umeweka hapo kapakuli. Amen. Hata kama Bwana anaweza kuita, lakini Bwana mwenye aliita Yesu aliyekuwa anapika randa ndio yule yule Bwana aliyetuma Yesu, ndio yule yule aliyefunza wanafunzi wake. Ni mwanafunzi wa Yesu yupi alishinda katika kanisa muda wote? Nani anajua mwanafunzi mmoja wa Yesu? You know, the servant of God was teaching us to be Christ-like. Amen. Na unafanya kile Yesu alifanya. Amen. Usiongeze kwa kile Yesu alifanya kitu kingine. Hapo tuko sawa, watumishi wa Mungu? Amen. Tunasema huu mkono uwe kutafuta chakula cha familia yako na kitu kingine, huu mkono ushike neno la Mungu. Wakati unaendelea na kazi, unaweza shiriki na mwenzako neno la Mungu. Hilo liko sawa? Hilo liko sawa, watumishi? Amen. Na Mungu atasababisha milango hata kama vitu vimekuwa vigumu namna gani. Lakini usianzishe kudanganya watu katika namna kwamba weka hapa kitu kwanza. Hapana. Bwana Yesu asifiwe, watumishi. Because Mungu anataka kupitia mwanao Yesu Kristo, anataka generation au watumishi ambao watafanya kazi kama alivyoagiza. Alisema mlipewa bure, fanyeni nini? Fanyeni nini? Nani huwa anatoa bure? Ni wachache sana. Nyi wengine huwa mnafanyeje? Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Nani huwa wanatoa huduma ya Mungu ndani mwao bure? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtumishi wa Mungu alivyokuwa anaongea kuhusu kile Yesu alilipa, kama Yesu alitoa uhai wake. So you need to be 100% Jesus, then 0% yourself. Tunaelewana? You need to be 100% Jesus, then 0% your things and yourself. Mawazo, mikono, everything inafaa iwe ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya nani? Ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And Pastor Peter, I have my brothers here. I really want you to know my brothers because I know all of your brothers. So that is Bishop Anthony. Stand up, Bishop Anthony. That is my brother. Then we have Pastor David. Pastor David is right there. Then we have Chris Andrews. Is right there. Then we have Bishop Benjamin. I think he's outside. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. And we have one of our fathers, the last born, to my father. He has had some positive comments out there that the dosage is not changing.
From yesterday, there is nothing that has changed. The only thing that has changed, maybe the meals and all that. But now here, but the more you are getting to understand these things, the more you will just see, or you will just take them as something that is not as bitter as you may think. Whatever that we are teaching here is not bitter. It is so sweet, especially when you've devoted yourself to Christ. You fully devoted yourself to Christ. The problem is devoting, fully devoting yourself. That is where the problem is. But when you fully devote yourself to Christ, then you will just realize that whatever that we are teaching here is nothing but the truth, and it is as sweet as anything that you know in this world. Anything that is sweet. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Who wants to be a follower of Jesus Christ? Now, if you really want to be a follower of Jesus Christ, Pastor George, you need to translate. If you really want to be a follower of Jesus Christ, then
Kama unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu
in your heart, you should not have, let me say, a specific ministry.
katika moyo wako, inapaswa kwamba moyo wako usiwe unaegemea dini ama huduma fulani.
This is the reason why I'm not under For Christ Network, I'm under Jesus Christ.
Yeye mwenyewe hayuko chini ya shirika hili la For Christ Network Africa, yuko chini ya Kristo.
I'm only here to serve whoever that will come here.
Yuko hapa kumtumikia yule ambaye ataletwa hapa na Mungu
As I serve my Lord and Savior Jesus Christ.
wakati anapoendelea kumtumikia Mungu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In my heart there is no For Christ, there is Jesus.
Katika moyo wake hakuna shirika hili, bali ni Yesu.
And it is Jesus that enables me to do the things better in For Christ. Isn't it, Pastor George?
Na ni Yesu ndiye anayemwezesha kufanya vitu kwa wema ama kwa uzuri sana, kwa ubora katika shirika hili.
Because I will not be faithful while working for For Christ if I do not have Jesus Christ in me.
Hata kuwa mwaminifu akitumikia shirika hili kama hana Yesu ndani yake.
So you can have your ministry in your heart
Unaweza kuwa na huduma ama dini katika moyo wako, lakini hauna Yesu,
and you don't have Jesus, and you will keep on manipulating the congregation.
na utaendelea kutesa ama kutumia vibaya wale ambao Bwana ameweka chini yako.
Ni ukweli? Ni ukweli?
Is it true?
Because you will be serving the name.
Kwa sababu utakuwa unautumikia jina, utakuwa unaweka ulinzi kwa ile jina la dini yako.
You will be defending your ministry. If the servants of God are telling you the truth, you try to defend the doctrine of your ministry.
Kama watumishi wa Mungu wanakuambia ukweli, utakuwa unazuia na kuweka hifadhi dini yako, kutetea dini yako.
There is no truth in your doctrine.
Hakuna ukweli katika dini, ama
The truth is in the Word of God.
ukweli umo ndani ya neno la Mungu.
Amen.
Amen.
I believe some of you have doctrines that have taken decades.
Naamini wengine mko na zile taratibu ambazo zimechukua miaka ama miongo kadhaa.
And the forefathers of your ministries maybe passed them on to you.
Na wale walioanzisha huduma hizo ama dini hizo waliweza kukupokeza.
If it is not in the Bible,
Kama haiko katika Biblia,
then it is not recognized there.
basi haitambuliwi huko mbinguni.
Amen.
Amen.
Any law that you set for yourselves in your churches,
Sheria yoyote ama kanuni yoyote unayoweka kwa dini ama kwa dhehebu zetu na haina misingi kutoka kwa neno, ikikosa misingi ya neno basi haitambuliki mbinguni.
and it is not in the Bible, then it is not recognized there. Amen.
Amen.
Today, the Holy Spirit is so soft on you.
Leo Roho Mtakatifu ni mpole sana kwa ajili kwetu sisi.
Amen. Let's stand up.
Amen.
I want to welcome the servant of God.
Naomba umsimame, naomba tusimame kwa miguu yetu.